Alexander TV for professional update.
Habari za saizi watazamaji wa Alexander TV. Mimi kwa majina naitwa Julien Joeli. Mimi ni mwanamemba wa kikundi cha The Smile Foundation na mimi ndo speech mkuu wa hichi kikundi. Namkaribisha mwenyekiti wa kikundi hiki kwa ajili ya kutoa speech kidogo kwa ajili ya kundi letu, inahusu nini na tumefuata nini hapa. Karibu.
Ya, asante. Naitwa Gustavo Abubakar Meki, majina yangu ni msimamizi mkuu wa kundi la The Smile Foundation, aidha katika lugha ya Kiswahili msingi wa tabasamu. Kama unavyotutazama mbele ya kamera, kundi letu linahusika kutoa misaada mbalimbali kwa wasiojiweza, wajane, watoto yatima na watu wengine tofauti tofauti, kulingana na vile ambavyo kundi letu sisi litakuja kuweka taratibu hizo kwa ajili tu ya kutoa misaada hiyo. Basi tuseme asante kwa kuendelea kututazama kupitia Alexander TV, na leo tupo katika zone ya 14 kijiji cha Edisi kwa ajili ya kutoa msaada wa kile kidogo ambacho tumekijaliwa katika siku ya leo. Basi tuombe uambatane nasi mwanzo mpaka mwisho. Asante.
Ya, na tunahitaji kutambulisha kila mwanamemba wa The Smile Foundation atakwenda kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Tunaanzia na
Jambo, mnaendeleaje wapendwa? Jina naitwa Agrimu Msombo, mimi ni mkaaji wa kijiji cha Ode, klasa ya 9, plote ya 21. Asanteni.
Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Cecile Jane, natokea katika zone ya 5 kijiji cha Atrwa 11 kwa 16. Mimi ni mmojawapo wa mwanamemba wa Smile Foundation kwa Kiswahili. Aha, asanteni.
Okay, jambo jambo. Ya okay, kwa majina naitwa Amani Safari Pililo. Naishi zone ya 5 kijiji cha B3 20 kwa 17. Mimi ni mwanamemba wa The Smile Foundation.
Gustavo Abubakar Meki nimekwisha kusema, msimamizi mkuu wa kundi la The Smile Foundation, zone ya 5, ele ya 3, mtaa wa pili, nyumba namba 23. Asante.
nafikiri nishajitambulisha. Julien Joeli, naishi zone ya 3 kijiji cha N1. Mimi ndo speech mkuu wa hii kundi.
Jambo jambo, kwa majina naitwa Tatu Swedi au Tatu Santamera. Kwenye kundi hii ya The Smile Foundation, mimi ndo mhasibu wa kundi hii. Asanteni.
Shikamoni wakubwa. Kwa majina naitwa Zawadi Bahati, natokea katika zoni ya 5 kijiji cha Setrwa 1 kwa 21. Asante.
Jambo, kwa majina naitwa Zawadi Angelique, mkaaji wa kijiji cha MA 6M. Asanteni.
Bila kupoteza time, tunakwenda katika kipindi cha kuanza ratiba zetu kwa kidogo tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kuwagawia kama mwenyekiti wa kundi alivyoongea hapa, kidogo ambacho tumepata ndio tunakuja kushiriki na nyinyi ndugu zetu. Tunaomba mshukuru kwa kidogo ambacho tumepata, kwa sababu na sisi ni binadamu kama nyinyi. Ya, tumejitoa kwa sababu yenu, ndo maana ya group letu hapa The Smile Foundation. Tumekuja kurudisha tabasamu lililopotea kwa ndugu, jamaa na marafiki, wajane, mayatima, wagane na kadhalika. Asante.
Watakuwa naita majina.
Juni, hiyo kazi tusikupe brazo, utasaidiana na sister, unamshikia mic yeye anasoma majina. Kwa sababu itakuwa impossible ashike mic tena na karatasi, yes, kitu na kalamu.
Tena na kalamu.
Kwa hiyo uangalie sasa mtakaa sehemu gani?
Anapaswa asogelee pale mbele kidogo.
Sasa mimi wako hapa nitaikaa sehemu gani?
Huyu anaweza kakaa huku nyuma.
47.
Cecile, sisi ambao tunaita majina tutakaa tu hapa. Wale wanaogawa wanakaa pale mbele. Wewe ukiita huku, si kila mtu atakuwa anaitika kwa jina lake. Yes, akiitika anafika hapo kwa hao ndugu zetu wengine.
Na Azari.
Anapewa ile kidogo basi.
Nakupe sidi.
Mama, na wewe kaa hapa. Hii kitu ayombi mpaka
Aya, asanteni jamani, pia ni muda wa kuita majina kama yalivyoandikwa. Kila mtu awe tayari kusikiliza jina lake. Tunaanza namba 1 hapa, anaitwa Bitondo Mwami. Aya.
Tumajina hivyo hivyo.
Namba 2 anaitwa Yusufu Ibrahim Asongo Asende. Yusufu Balongelwa. Mwene Batu Vumi Wabikwa. Mwene Batu hayupo. Mwene Batu Mawazo Asumani. Salehe Furaha Emmanuel.
Ni watu wawili tofauti.
Lakini na familia moja. Mbona ni Mwene Batu wote, wote ni wa Mwene Batu.
Hapa kuna Mwenebatu Vumili na hapa kuna Mwenebatu Mawazo Osmani.
Vumi Wabikwa. Mawazo Asumani.
Ni watu wawili tofauti. Nyie mnatoka familia mbili tofauti.
Wa Onga, Onga Obe, Onga Obe.
Mama pita pale kwa mbele pale uchukue nani mzigo wako.
Pengele Sige Onga Obe. Okay. Lobembe Azaina Salumu. Lomwanga Neema Kilongo. Venasi Tamasha Mbechi. Elieze Monike Mugoli. Tunaendelea jamani, tuwe wa kimya. Mulinda Kavira. Mfaume Hamisi. Tabalame ya Mungu Heri. Kalo Mwavita Bitonde. Amisi Rebeka. Amisi Ruize. Chukua tu. Rashidi Peleki Akili. Amina. Aochi Etonyemia Asende. Mama huyo. Miembe Hamisi. Juma Kashindi. Asende Jacqueline. Amina. Chantale Bernadette. Gilles Chantale. Wa Parisien Parisien.
Jile Rukecha. Jile Rukecha tayari. Alimasi Mwavita. Mukucha Eteni. Mukucha Die. Isa Mlombwa. Mlombwa. Nakula. Ilelo Germaine Lwandama. Iti Lwendama. Fikiri Etabo Etumbula. Fikiri Etabo Etumbula. Kabwadi Mangi Kaombo. Shabani Augustin. Shabani Jimmy. Ana Esperance. Nyembo Ibrahimu Aeshi. Nyembo hayupo. Useni Kennedy Louis. Useni. Kionko Apendeki Alimasi. Echa Sifa. Willy Angelani. Toma Filomena. Tunamalizia na huyu Kongwa Mtegesi. Aya, asanteni jamani.
Pia na mweye mama.
Kuna lingine?
Na nini ya tumemaliza mgao wetu wa kugawa vyakula kwa watu wote ambao kwa hapa. Tunataka mlengo mmoja asimame kwa ajili ya kutoa shukurani kwa niaba ya walengwa wote. Karibu.
Jameni, tumesema asante. Anayesimama hapa ni mlengwa mmojawapo wa village ya ADC, yani zone 14 ADC 3 kwa 10. Tumesema asante kwa niaba ya walengwa wote ambao mnakuja kushughulikia leo na kuwapa msaada. Tumesema asante, asante. Na kanuni hii ambayo mnayo tunawasapoti muendelee. Muendelee na mzidi, na Mungu awajalie, na Mungu awaongoze, na muendelee kuwa na roho kama hii. Na siku nyingine ili tuwapokee na mtukumbuke kwa mengine ya kuzidi hapa. Nasema asante kwa niaba ya familia nzima ya ADC.
Asanteni jamani, asante kaka.
Wachase ela elete. Otema ola kamba. Otema ola kamba.
Jamani, asanteni, asanteni, asanteni. Wazee wameshukuru sana kwa vyakula walivyopata, wanaanza kuondoka majumbani kwao. Sasa hapa kuna vyakula ambavyo vimebaki, vyakula vilivyobaki kwa walengwa ambao hawakufika, vyakula vilivyobaki kwa walengwa ambao hawakufika vinatakiwa vifanye vibaki kwa de village ili kwa kugawia wale ambao wamekosa. Tunamwachia mama de village ili kwa kugawia wale ambao wamekosa vyakula.
Kama mnavyoviona vyakula vile pale vimebaki kwenye saki, vinatakiwa vigawe mama de village ili kwa walengo ambao hawakufika. Kuna wengine ambao wameenda mashambani, wengine wameenda mahospitalini na kadhalika. Inatakiwa tumwachie mama de village ili agawie au watu ambao hawakufika. Tumemaliza kipindi chetu, naenda kumkabidhi mwenyekiti labda na neno la mwisho la kuongea zidi ya hii. Na mimi naitwa Julie, ukitaka kuniita Juliet, yote ni majina yangu. Karibu mwenyekiti kwa ajili ya neno la mwisho.
Yes, asante mwana Alexander TV, ndivyo tumekamilisha kama kawaida, na kilichobaki tunataka tumkabidhi mwenyekiti wa kijiji aweze kuwagawia wale ambao hawakuweza kubahatika katika siku ya leo, kama vile ambavyo uliweza kusikia majina yao katika listi ambayo imesomwa na Cecilia Janet. Tuseme asante na endelea kuwa nasi. The Smile Foundation katika lugha ya Kiswahili ni msingi wa tabasamu. Shukran.
Alexander TV for professional update.